Jehova mar oganda lweny. Owali Nyasaye. Ng'wono mari osiko. Ng'wono mari ogundho nyakwar Daudi. Erokamano Hosana. Duong' odogni, duong' odogni, duong' odogni Jalimbe. Duong' odogni Nyamikwe. Okweyo mokweyo chuny jok maneno masira. Opaki. Erabi. Mano nyalo biro. Awali auka yawa. Hosana. Hosana.
Ting'na badi malo.
Inua mkono wako juu.
Bwana Yesu asifiwe. Kikulo wi ting'na wi malo.
Kama umeinamisha kichwa inue juu.
Yesu opaki.
Amen.
Opak Yesu. Opak Ruoth. Piny ber.
Siku ni njema.
Sa bende ber.
Wakati pia ni mwema.
Yesu opaki.
Amen.
Yesu opaki. Wach amen nyiso ni kamano.
Kusema amina inanionyesha ni hivyo.
Yesu opaki. Koro kaka inyalo wacho na amen to ionge ohala.
Kama huwezi niambia amina hauna faida.
Opak Yesu. To hema wadwaro joma ni kod ohala.
Sisi tunataka wale walio na faida.
Bwana Yesu asifiwe. Nyasachwa motim neno kuome.
Mungu watu ambaye ameshuhudiwa kwake.
Apako Nyasaye. Yesu opaki. Okinyi ang'e ni kata in kionge neno ibiro loso.
Asubuhi najua kama una ushuhuda utatengeneza.
Nikech gima tek onge.
Manake kile kigumu hakipo.
Apako Nyasaye. Kata pok owari ibiro wari.
Hata kama hujaokoka utaokoka.
Amen.
Amen.
Nikech wan e nyim wach mangima.
Manake tuko mbele ya neno lo hai.
Jasomo makna muma.
Yule msomaji aishike agano.
Nikech adwa rwako wach gokinyi.
Manake nataka nikaribishe neno asubuhi.
Yesu opaki.
Amen.
Aneno kochopo e okang' moro.
Naona imefika hatua nyingine.
Haleluya.
Amen.
Ma ji biro were.
Ambayo watu wataachana.
Apako Nyasaye.
Amen.
Awinjo kaka osiepna otimo neno.
Nimesikia jinsi rafiki yangu amefanya ushuhuda.
Amen.
Amen.
Amen. Kik ipar ni golo ng'ato en tich mayot.
Usikubali kutoa mtu ni kazi rahisi.
Mano nyathina kuom waro.
Huyo ni mwanangu kwa wokovu.
Opak Yesu.
Amen.
Nikech noluwo Nyasacha.
Manake alifuata Mungu wangu.
Amen. Opak Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Duong' odogni.
Jo-Hibrania 4:12.
Waibrania 4:12.
Nikech wach Nyasaye ngima kendo tiyo, kendo bith moloyo ligangla ma dhoge ariyo.
A Yesu opaki.
Bwana asifiwe.
Opak Yesu.
Amen.
Wach Nyasaye ngima kendo tiyo.
Neno la Mungu li hai na latenda.
Apako Nyasaye.
Amen.
Ok en motho.
Sio ile imefariki.
Amen.
Amen.
En mangima.
Ni ile iliyo hai.
Apako Nyasaye. Gima tiyo nyaka bed gi lwete.
Kile kinatenda lazima liwe mkono.
Amen. Nikech ok inyal tiyo ka lweti onge.
Hawezi fanya kazi bila mkono.
Haleluya.
Amen.
Koro Paulo wacho ne jo-Hibrania, wach Nyasaye moketowa piny okinyi sani ngima kendo tiyo.
Paulo anaeleza Waibrania neno la Mungu ambaye imetuweka chini asubuhi sasa ni hai na latenda.
Amena.
Amen.
Gimomiyo otiyo, nogolo tho.
Sababu inafanya ilitoa kifo.
Apako Nyasaye.
Amen.
Ka wasigu osieko kod gima no ongega.
Kama adui wamefika na kile ambacho hakikuwepo.
Agono sana erokamano.
Amen.
Kendo nawinjo kata uherore to ka ng'ato odhi e leba to odhi kende.
Na nilisikia jinsi hata mpendane, mtu akienda kwa uchungu anaenda peke yake.
Apako Nyasaye.
Amen.
Ka ng'ato odhi CS kata e theatre
Mtu akienda CS ama upasuaji, hapo hakuna mke na mume.
to kanyo koro onge dhako gi dichuo. Emomiyo ng'ato loso Nyasaye kende.
Ndiposa mtu anatengeneza Mungu binafsi.
Haleluya.
Amen.
To kiloso Nyasaye, tiloso gima biro tiyoni.
Na ukimtengeza Mungu, umetengeneza kile kitakutumikia.
Apako Jehova Nyasaye.
Amen.
Loso Nyasaye ok en ohala ni jakwath
Kutengeza Mungu sio faida kwa mchungaji, hata mhubiri.
kata jayalo. Ago Yesu erokamano.
Amen.
Koro kata ne waherore, to an agole e ot, tatere kama tere.
Hata kama tulipendana, mimi nimemtoa kwa nyumba, nimempeleka mahali nampeleka, yangu imeishia pale.
Mara norumo kanyo. Yesu paki.
Amen.
Koro kama ne odhiye to mare gi Nyasache moloso.
Mahali alienda ni yake na Mungu wake aliyemtengeza.
Wach Jehova.
Ngima kendo tiyo.
Ni hai na linatenda.
Gone Yesu erokamano.
Amen.
Wacho.
Inasema
Opowo modonjo nyaka kamopogo ngima kod chuny.
Ok awinj ka jasomo somo kod roho. Miya duondi malo. Kituo to mi ng'ama chielo.
Nikech wach Nyasaye ongima kendo tiyo, kendo bith moloyo ligangla ma dhoge ariyo.
Apako Nyasaye. Wach Jehova Nyasaye ngima kendo tiyo.
neno la Jehova Mungu ni hai na linatenda, sio kufanya kazi tu.
Ok oti atiya kende. Yesu opaki.
Amen.
Obith.
Ni kali.
Haleluya.
Amen.
Opaki Yesu. Gima bith en gima dhi.
Kile kali ni kile kinaenda.
Ohingo lisasi maonge pistol.
Imeshinda risasi inayotoka kwa bunduki.
Ohingo asere mibayo kod Masai.
Imeshinda ile ambayo inatupwa na Masai.
Yesu opaki.
Amen.
Obith.
Hiyo ni kali.
Kendo chopo kama dichuo mokendi ok chopie.
Tena inafika mahali mume wako hafiki.
Haleluya.
Amen.
Kata mer noheri to kama Nyasaye chope, mama ni moheri ok nyal chope.
Atakuwa amekupenda bali Mungu anafika, mume wako hawezi fika.
Agoro sana erokamano.
Amen.
Wach Jehova Nyasaye chalo kod koth machwe.
Kwa neno la Jehova Mungu inakaa kama mvua inyeshayo.
Agoro sana erokamano.
Amen.
Koth onge ubaguzi.
Mvua haina ubaguzi.
Apako Nyasaye.
Amen.
Yesu opaki.
Amen.
Koth onge ubaguzi.
Mvua haina ubaguzi.
Kaka ochwe e puoth jamrima,
Jinsi inaonyesha kwa ile shamba ya ghadhabu, ndio jinsi inaonyesha kwa shamba ya mchawi.
e kaka ochwe e puoth jajuok. Yesu opaki.
Amen.
Kaka cham jajuok chiek,
Jinsi ile mazao ya mchawi inakuwa, ndio jinsi ya yule mwokole pia inakuwa.
e kaka mar ng'ama owar bende chiek. Haleluya.
Amen.
Okinyi sani koth dwa chwe.
Asubuhi sasa mvua inataka inyeshe.
Yesu opaki.
Amen.
Koth mar wach Nyasaye.
Mvua ya neno la Mungu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Koth dwa chwe gokinyi.
Mvua inataka inyeshe asubuhi.
Wach mabiro e toka oonge kod mipaka, oonge kod ubaguzi.
Ile neno ambayo inakuja nyuma yake, hiyo haina mipaka, haina ubaguzi.
Agono sana erokamano.
Amen.
Wan kod jok moko ma kawuoyo kuom wach Nyasaye.
Tuko na watu wengine Asubuhi ya leo,
Kaka dwach Nyasaye en,
jinsi mahitaji ya Mungu ipo,
obiro timo ne ng'ato kaka odwaro.
atafanyia mtu mahitaji yake.
Nyaka kama wagikie,
Hata mahali ambayo tumeifikia,
kik nwang'ri kidong'
usipatikane kama umebaki,
maonge kama isemako.
kama hakuna mahali ambayo umeishika.
Weche ma Nyasaye osewacho,
Maneno ambayo Mungu ameshasema,
an be awinjo ka gichwero pi wang'a,
hata nami nimeyasikia yakanitoa machozi,
nikech an be an achiel kuom jomasira
sababu mimi pia ni mmoja kati ya wenye shida
makia kama abiro gowe,
ambaye hata sijatambua nitatua na wapi.
nikech wasika bet nigi malo,
Manake madui zangu ni kama wako juu yangu,
gitama e mor, onego abed mamor kaka mbesena.
wananizuia kwa furaha nipate furaha kama marika zangu.
Koro kata ka an gi ka kowach napuonji,
Basi hata nikiwa na hapa nikiambiwa nifunze,
tawinjo gima jatich Nyasaye mochung' wacho.
nahisi kile mjakazi wa Mungu amesimama nasema.
Nyaka kama ogikeno aselamo Nyasaye,
Hata mali ambayo nimeitimia tayari nimeshaabudu Mungu.
nawinje kidende.
Nilimsikiza kama namtukuza.
Nitie weche moko ma awinjo ka dho nyalego kwano.
Kunaye maneno zingine ambayo nisikia kama kinywa cha mama yetu anasema,
Ka wer wacho
kama nyimbo linasema
ni kama nene igolae ang'eyo.
ya kwamba uliko nitoa naijua.
Kendo werno ne wacho ni wiya ok nowil kodi.
Tena wimbo ilikuwa nasema ya kwamba siwezi nikasahau na wewe.
Ema ne sama atudora gi Nyasaye.
Hiyo ndiyo sababu tu ya kuabudu Mungu,
Nikech tich yot gi ng'ama ong'eyo kama oaye,
sababu kazi ni rahisi na yule ambaye anatambua alikotoka
to ong'eyo kama onego odhiye.
na anatambua kile anastahili kuenda.
Ng'ama wuok ong'eyo jela moaye,
Anaondoka akifahamu ile gereza ametoka,
kikete piny mondo iwuo kode
umketishe chini umnenee, atakusikiza vyema.
to owinji mapiyo. To ng'ama kia jela moaye,
Ila asiyotambua alikotoka gerezani
ok onyal winji piyo.
hawezi akakusikiza kwa urahisi.
Samoro in ibiro chune mondo mi kanyalre to owinji to en ok owinji.
Labda we utamlazimisha akusikize, lakini yeye hawezi akakusikiza.
Koro nawinjo ka wendno oparona kamoro.
Nilisikia hilo nyimbo ilinikumbusha mahali.
Opak Yesu Ruoth.
Bwana Yesu asifiwe.
Paka apaka koda Yesu.
Nisifu tu na mimi Yesu.
Nyasaye
Mungu,
awinjo kowuoyo e dho janeno
nimesikia amenena katika kinywa cha mshahidi
ma nyar Uyoma ma minwa
ambaye ni binti wa Uyoma, ambaye ni mama yangu
kendo yuora.
tena shemeji yangu.
To otimo neno kaka noware.
Ametoa ushuhuda jinsi alivyopata wokovu.
An janeno kuom weche duto,
Mimi ni shahidi kwa haya yote anayosema.
chakruok gi kaka gigikie sani.
Mali ilianza na mali ambayo imetimia sasa hivi.
Nende no onego mi iyud kamoro
Ilo ushuhuda yake inastahili ufanye ikupate mahali,
ka ok ochalo ni ka historia.
kama haijakuwa kana kwamba ni historia.
Nitie weche madongo mowacho.
Kunazo maneno makubwa ambayo ameyataja.
To chunya nogombo mondo ka en e hema,
Moyo wangu ilitamani ukiwa kwa hema,
to ochak olok diriyo kendo ochak orang wasike nyadiriyo.
abadilishe akatazame madui zake tena safari ya pili,
Nikech ok giyot.
manake siyo rahisi.
Kendo ng'ato ka wasike richo,
Tena mtu akiwa na madui mabaya,
sa asaya miya malo mitimo neno e wigi,
popote uamkapo na kushuhudia juu yao,
tichalo ng'ama okawo tong' to chuogo ng'ato.
ni kana kwamba umechukua mkuki na kudungia mtu.
Gija amalo ka wang'gi kwar.
Huwa wanainuka juu wakiwa na macho mekundu.
Koro nya Uyoma lweny titugo,
Binti wa Uyoma, tayari umeanzisha vita,
tinyon piny nikech nyaka wadhi.
kanyaga chini, manake lazima tuende
Backward ever,
nyuma, hatutarudi.
wasudo mbele kata tek.
Twasonga mbele ingawaje ni gumu.
Choka choka Nyasaye mibiro sembo gigo.
Sanya Mungu ambao utawazindikisha nao.
Nikech ka ok isembogi maber,
Manake usipowazindikisha vizuri,
to samoro ibiro sembo nyithindo.
labda watazindikisha watoto.
Wating' badwa nyim Nyasaye.
Tuinue mkono mbele ya Mungu.
Wachni oseidho gi malo
Hili neno tayari lishapanda kwa kiwango cha juu,
monego yal injili.
ambaye injili ilistahili ihubiriwe.
Amen.
Amen.
Kendo nawinjo ka mon koro dwa chal kama giywak.
Tena nilisikia kama wanawake wanakani kama wanataka kulia.
To en adieri ni Nyasaye onego ji ywakne.
Ni ukweli ya kwamba Mungu inastahili tumlilie.
An sama Samuel wuoyo,
Mimi wakati Samueli alikuwa naongea,
to wach ma adwa wacho kang'eyo.
jambo alikuwa nataka kusema sikujua.
Asechandra gi Nyasaye chien kanyo.
Nimesumbukana na Mungu pale nyuma.
Napuonj message mane.
Nifundishe ujumbe upi?
Amen.
Amena.
To awinjo kaka okelna message no.
Naona niletee ile ujumbe.
Wach moro Samuel owacho ka
Jambo lingine Samueli amesema hapa
ni Nyasaye wuoyo gi ji duto.
kwamba Mungu ananena na watu wote.
Onge ng'ama above the law.
Hakuna yule ambaye anaenda kombo.
Ng'ama duong' ng'ama tin
Mdogo kwa mkubwa,
onge above the law.
hakuna yule ambaye ako juu ya sheria.
Amen.
Amena.
Wach machung' e nyime ni
Jambo ambayo nimesimama mbele yake
dak pime koda,
haiwezi kalinganishwa na mimi, haiwezi kalinganishwa na wewe.
dak pime kodi. Yie mondo walose
Ruhusu basi tuitengeneze
mondo wawinjre walam Nyasaye.
tupate kuelewana na kuabudu Mungu.
Aonge weche na ma abirogo,
Sina maneno zangu ambayo nilikuja nazo,
to ka Nyasaye oyie to wabiro lemo
na Mungu akiruhusu na tutaomba.
kod ng'ato ma chunye nobiro e hema kobiro lamo Nyasaye.
Na mtu ambaye roho yake ilikuja kwa hema akija kuabudu Mungu.
Nya wuoyo nyoro samoro ka wan e chokruok
Nilinena jana tukiwa kwa ushirika
ni ok wadwa mondo wachal kama wabembeleza jochiende.
ya kwamba hatutaki kana kwamba tuwabembeleza mapepo.
Amen.
Amena.
Jachien dwa mondo wa lose focus.
Shetani anatoa staka tupoteze mwelekeo.
Odwaro ni wa lose focus.
Anataka tupoteze mwelekeo.
Oumore gi pasia
Ajifunika na pazia,
to ogolowa e real fight
anatutoa katika vita halisi,
to oketowa e fight ma ok onego wa fight.
atuweka katika vita ambayo stahili tupigane.
Ting' badi.
Tuinue mkono.
Pak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Ong'e maber ni ka wachome to ok onyal loyo lweny.
Ajua hakika tukimlenga hatashinda vita.
Koro paro ni koponde tok pasia
Anafikiria kwamba akijificha nyuma ya pazia
to ketwa kod ng'iruok gi nenruok gi parruok.
atuweke na kujitazama na kujiwaza.
Amen.
Amena.
To nya wacho ni pasia no nosega yeche.
Nilishasema hilo pazia tayari lishakatika.
Ok wabi yie ni nochak otwang'e kendo bedi.
Hatutaruhusu aishone tena liwe.
Amen.
Amena.
Kendo kijok gi Satan
Tena ukikasirika na shetani vile nahisi ananisinya.
kaka winjo kosinani. Pak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
To wabiro sembe.
Tutamzindikisha.
Wabiro sembo jachien.
Tutamzindikisha huyu shetani.
Amen.
Amena.
Nikech min Sela ka ok isembe maber,
Manake mama Sheila usipomzindikisha vizuri,
tikia nodhi rito Sela gang'o?
aujue kwamba atangojea Sheila na nini.
Amen.
Amena.
Nikech jachien ok ti.
Manake shetani hazeki.
In ibiro ti,
Wewe utakuwa mzee,
to en ok anoti.
ila yeye hatapata uzee.
Amen.
Amena.
En ok anoti.
Yeye hawezi pata uzee.
Kendo kata odiochieng' medore,
Tena jinsi masiku zinazidishiwa
to Satan
na shetani
nguvu ne ok dog piny.
nguvu yake haiwezi kanyenyekea.
En nguvu ne endelea to gi idho.
Ye nguvu yake bado inazidi tu kupanda.
Jachien mane ochielo Nyalego kia kotedo,
Shetani ambaye alikuwa anapagawa binti wa leo kama ameoleka, sio yule ambaye anamfanyia kazi sasa hivi.
ok ema tiye sani. Pak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Ok ochal sani.
Ok en kamano.
Sio hivyo.
Sani iseto ne penj gi jochiende madongo.
Sasa hivi anatafuta mtihani na mapepo wale wakubwa.
Kaka imedo dongo,
Unavyozidi kukua,
Kaka imedo dongo.
e kaka lwenje bedo madongo.
ndivyo vita pia inazidishiwa kuwa Mkono.
Tikaw chunyi kod pachi ni klas 3.
Chukua roho yako na wazo lako weka katika darasa la 3.
To lweny magoyi to en mar klas 12.
Na vita ambayo unapigania ni ile ya kidato cha 12.
To in chunyi odag dongo.
Na wewe roho yako imekataa kukua.
Mondo ing'e ni wasiki dongo sani.
Ujue kwamba maadui zako hakuwa sasa hivi.
Amen.
Amen.
Awuoyo gi ng'ato.
Na nena na mtu.
Ting' badi nyim Nyasaye.
Inua mkono mbele ya Mungu.
Kaka ne wasenwang'ore ka.
Jinsi tulishapatikana hapa.
Onge surrender.
Hakuna kusalimu amri.
Nikech koloyi oloya.
Manake ukishindwa nami pia nimeshindwa.
Ok adwa wuondre.
Hatutadanganyana.
Adwaro wachokre.
Nataka tusanyane.
Ma wachak wachung'.
Na tuinuke tena.
Opak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Ma wa revenge.
Na tulipishe kisasi.
Matek.
Kwa nguvu sana.
Amen.
Amen.
Nikech koko amalo.
Manake tusipoinuka.
Amen.
Amen.
Jolweny.
Wenzangu wana vita.
Jolweny.
Wana vita.
Wanie hatari.
Tuko katika hatari.
Amen.
Amen.
Nikech piny osewewa.
Manake dunia ilishatuacha.
Magiwacho ni waweyi gi Nyasachi.
Wakasema tukuacha na Mungu wako.
Kae koro eka Nyasaye nobed waweyi e kor pap.
Na baadaye Mungu pia kuache kwa hewa.
Idhi wacho ang'o?
Itasemekana nini?
Amen.
Amen.
Nitie wach mondiki e Par mar Chik.
Kuna jambo ambayo imenukuliwa katika Kumbukumbu la Torati 8
8 11.
11.
Ma e sama ng'ato chunye onego nen.
Hii ndio muda ambayo roho ya mtu inastahili kuona.
Ma wang'e ne kama ochomo.
Na macho yake yaona sehemu ambayo amelenga.
Ma ng'ato ong'e gima oting'o.
Na mtu afahamu anachokibeba.
Gi msigo ma en go.
Na ile mzigo anayo.
Ka ok onindo.
Asipolala.
Soma.
Soma.
To iter mos.
Na upeleke pole pole.
Dipo ka wiyi owil kod Jehova Nyasachi.
Waweza kusahau na Jehova Mungu wako.
Mitiweyo mako wechene mochiko.
Na uache kushika sheria zake ambaye ameagiza.
Kod buchene.
Na torati zake.
Maka maka wabiro dhi nyaka.
Shikilia tu, tutaenda hapo.
Amen.
Amen.
Nitie gima ng'ato nyalo dok ni chien.
Kuna kitu ambaye inaweza fanya ukarudi nyuma.
Wena dhi gi ji.
Achilia vitu za watu.
Nikech hema opogore.
Manake hema ni tofauti.
Nitie joma oting're mayot.
Kunayo wale wamejibeba kwa urahisi.
Ma kata kotimo neno.
Hata asiposhuhudia.
Kata kotimo neno.
Hata akishuhudia.
To obiro nindo aninda salama.
Atakimbia tu vizuri.
Joma lawe tin.
Wanaomkimbiza ni mchache.
To wan gi ji.
Ila tuko na wengine
Mane osesing ni nyaka tho.
ambao walishaahidiwa hadi kifo.
Mone nyaka ne githo.
Wakaonekana ya kwamba tayari wamekufa.
Gin pinyni kuom ng'uono.
Wako katika hii dunia kupitia neema.
Ka yuora nowacho kamano.
Shemeji yangu akisema hivyo,
Taparo wach mane owachno.
nikakumbuka neno alipoambiwa.
Ok ne oyot.
Haikuwa rahisi.
Nowuok e tung' piny ka tung' piny.
Alitembea mwisho wa dunia na mwisho wa dunia.
Akoni Samuel bi wawuo.
Nikamwambia Samueli njoo tuongee.
Taweye.
Nikamwacha.
Nyise lam Nyasaye.
Nikamwambia abudu Mungu.
Wasigu gosenyono ka to nyono ka to nyono ka.
Maadui wao wamekanyaga kila pembe.
Amen.
Amen.
Emomiyo nitie seche moko ma watero mos.
Na ndio maana kuna wakati mwingine tunapeleka kwa utaratibu.
Kwatero piyo piyo.
Tukipeleka kwa haraka tunaweza sahau.
To wiwa nyalo wil. Emomiyo wadwaro nyaka ni Nyasachwa.
Ndio maana tunaitaka Mungu wetu lazima kuwe mtu ambaye anaangalia.
Nyaka obed janeno. Dine wabed gi Nyasaye mamuofu.
Tungekuwa na mtu kipofu, Mungu kipofu, ingetushtua.
Dopowa. Ting' badi.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Amen.
Ne wabed gi Nyasaye mamuofu.
Tungekuwa na Mungu ambaye ni kipofu, haingekuwa rahisi.
Ok nobedo mayot. Haleluya.
Haleluya.
Itere mos.
Peleka pole pole.
Weche nyalo bedo mang'eny.
Maneno yanaweza kuwa mengi.
To wiyi nyalo wil.
Unaweza ukasahau usipopeleka pole pole.
Ka ok itero mos. Ma lweny ma nyonego ilo.
Na vita ambavyo ulistahili kushinda, ilo vita inaweza kukushinda.
Lweny no nyalo loyi. Ting' badi nyim ratego.
Inua mkono mbele ya shujaa.
Nonego iloye.
Ilistahili ushinde.
Kendo nothin.
Tena ilikuwa mdogo.
Ma ka nibed mos gi Nyasaye.
Kama ungetulia tu na Mungu,
To dak obano ot.
haingeshika nyumba.
Amen.
Wanafilistia wangemaliza na sasa.
Amen.
Amen.
Ting'e ma Daudi otimo.
Wajua nini Daudi alifanya?
Obedo piny ma pi wang'e ochwer.
Akaketi chini akatoa machozi.
To penjo Nyasaye,
Akauliza Mungu,
atim nang'o?
nifanye nini?
Aked koso apond?
Nipambane ama nifiche?
Ng'ato winjo gimoro.
Mtu anapata kitu.
Yesu paki.
Bwana Yesu asifiwe.
Aked koso apond?
Nipambane ama nijifiche?
Ng'e nyaka omenda nitie lweny mabiro
Binti wa Komenya, kuna vita ambazo zinakuja.
ma kiwuoye piyo tisema na rumo.
Ukinena kwa urahisi ushaisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Nitie lweny madwaro kotokea.
Kuna vita inahitaji kitokea.
Tikwongo pi wang'i kwongo telo ka lweny pok owacho wach.
Machozi inatangulia kabla hujatamka jambo.
Ipenj Jehova tamako kanye.
Ujiulize, Jehova nishike na wapi?
Apako Nyasaye.
Msifu Yesu.
Daudi oparo wach matek.
Daudi alikumbuka jambo mgumu.
Oloka piny duto te.
Akapata dunia nzima imemuinukia.
Oane malo. Nyathi matin imanyo gi risasi.
Mtoto mdogo anatafutwa na risasi.
Apako Jehova.
Bwana Yesu asifiwe.
Iter mos.
Peleka pole pole.
Wiyi nyalo wil gi jal mane obedo kaka tekoni.
Wacha kusahau na huyo mtu ambaye alikuwa kama ngao lako.
Pako Nyasaye.
Msifu Yesu.
Jumapili mokalo naonge.
Jumapili iliyopita sikuwepo, ila nilipata ujumbe ambao mtoto alifundisha.
Nawinjo wach ma nyathi cha nopuonjo. Apako Jehova.
Bwana Yesu asifiwe.
Notuomo weche moko.
Aligusa maneno zingine.
An kata koka biro to nochuno mondo ang'e gima wach ma Nyasaye nowuoye.
Leo hata kazi jaja kalazimisha nitambue ile ujumbe Yesu alinenea.
Nawinjo komulo dichuo moro
Nilisikia kama aligusa mwanamume fulani ambaye anaitwa Ahabu, ambaye kukubali kupeleka polepole hata Mungu amnenee.
miluongo ni Ahab mane ok oyie tero mos. Kata Nyasaye wuo kode. Apako Jehova.
Bwana Yesu asifiwe.
Jalego odagi.
Mimi amekataa.
Odagi.
Alikataa.
Jehoshafat wuoyo kode.
Yehoshafati alinena naye, kasema mfalme, peleka polepole.
Koni ruoth, ter mos. Onge janabi moro manyalo konyi e wachni.
Hakuna mnabii fulani ambaye anaweza kusaidia katika hili jambo.
Lweny ni kapime oduong' ok otin.
Maana kile vita ni kipimo, ni kubwa, si chache.
Haleluya.
Amen.
Ok noyie winjo.
Hakubali kusikia.
Jehoshafat oseamua.
Yehoshafati ashaamua.
En odhi lweny liwe liwalo.
Anaenda vita liwe liwalo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
To ka janabi mar Nyasaye obiro to koro ne wach.
Kama nabii wa Mungu alikuja akamwambia neno, kakataa kupeleka polepole.
Odagi tero mos. Kuongo kore ni winjo.
Kamwambia usikia, nenda ukashinde.
Dhi mondo ilo. To winjo kok en adier.
Akaona kama si ukweli.
Mano wach mane Jakobo opuonjo.
Ni jambo ambaye Yakobo alifundisha.
Nawinjo koguso kanyo.
Nilisikia aliguza hapo.
To joroho mag miriambo to osekoro adieri.
Na wale wa roho wa uongo washatabiri ukweli ya kwamba kunayo ushindi.
Ni loch nitie. Amen.
Amina.
Muma wacho
Agano lasema
ni Ahab
ya kwamba Ahabu
ochuno dichuo nochako korne wach manyien Mikaya wuod Imla.
alimlazimisha Mkeli mwana wa Imla amtabirie jambo mpya tena.
To Mikaya kone
Na Mikaya anamwambia,
ni gotieno kanindo
usiku nilipolala na Mungu akaniongelesha.
Nyasaye nowuoyo koda. Nyaneno Israel
Nilikuwa naona Wanaisraeli walitawanyika mlimani
koke ewi got ka rombe mokoso jakwath.
kama wanakondoo wamekosa mchungaji wao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Kalo mondo oter chunye mar winjo
Badala apeleke roho yake ya kusikia, akawa mkali.
to bedo harsh. To wach motimo
Jambo ambalo alifanya,
ochung' tekone kod duong'ne kod wuodhe aming'a.
akasimama na nguvu yake na kutembea kwake kwingi.
To Zedekia ma wuod Kenana,
Na Zedekia mwanaye Kenana,
yawuoyi ma jothup to ongo gi Nyasaye,
vijana wa kugonganisha watu na Mungu,
oa malo tayo thalo Mikaya ma wuod Imla.
akainuka akampigia Mikaya mwana wa Imla makofi.
Nyasaye okala nadi kawuoyo kodi?
Mungu kanipita vipi kukuongelesha?
In ng'ama Nyasaye duogo moko an.
Wewe ni nani Mungu akupite?
Amen.
Amina.
Ok iting' badi.
Inua mkono.
To wachno.
Na hilo jambo, amina,
Amen. Omiyo Nyasaye mar Mikaya wuod Imla ochune mondo owuo.
ikafanya Mungu wa Mikaya mwana wa Imla kanena.
To duoko Zedekia
Na akajibu Zedekia,
ni igoya nikech ikia.
umenipiga tu sababu haukujua.
Chieng' ma inidonj e ot ma iye
Ile siku utakaa katika chumba cha ndani ambaye Mungu laishi, utajua.
ma Nyasaye odakie, ining'e. Haleluya.
Amina.
To Ahab ema wiye tek ma feel ni kod duto kaka Samuel wacho cha.
Na Ahabu yule aliye na kiburi ajihisi ana vyote, jinsi Samuel alikuwa anasema.
Owacho ni jojela, keteuru e sel, ukete mondo obang' kuon to obodh pi nyaka duog.
Akaambia wana gereza, muitie katika gerezani. Aliwekwa kule sima na kanywa maji hadi nirudi.
Amen.
Amina.
To Mikaya dwoke, kuon tabang'o, pi bende amodho, to kiduoke ngima to ok Nyasaye mane owuoyo.
Na Mikaya akamwambia, kweli nakakula sima, lakini maji nitanywa. Na ukirudi kiwa hai, sio Mungu alivyonena.
Dine bed Ahab winjo, dinotero mos wach mogikno.
Ingekuwa Ahabu anasikia, angepeleka jambo hilo la mwisho.
Ratego nowuok ochomo lweny.
Shujaa alitoka kaenda vitani.
Ting' badi nyim Nyasaye.
Inua mkono mbele ya Mungu.
Sama nochomo
Imeza shimo na inapeleka hivi, na hilo tension haiwezi kaenda kwa mwili.
To swing kama. To tension ok dhi e body. Amen.
Amen.
Koro nanwang'o ni rieko ma wasungu notiyogo
Nilipata hekima ambayo wazungu walifanya nao kazi ya kutengeneza hilo shock na absorber, inafanya pikipiki haivunjiki na gari halivunjiki.
mar loso shock absorber mamiyo apiko ok tur to gari ok tur. Nitiere shock absorber kara mar chuny.
Kuna shock absorber pia ya kiroho, ile kamanda ya roho.
Kamano mar chuny. Amen.
Amen.
Ma sama wach odonjo to shock to absorb.
Wakati jambo limeingia, ina soak na ina absorb.
Biro kanyo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
To donjo matek.
Hakika inaingia kwa nguvu.
Amen.
Amen.
To kosedonjo matek to timo ang'o?
Ikishaingia kwa nguvu ina absorb.
Wachno absorb.
Sema ina absorb.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ka ng'ato nikod shock absorber
Kama mtu ako na shock absorber ya kiroho,
mar chuny to biro loyo lwenje madongo gobadho moketnie.
atashinda vita vikubwa na ile mtego ambaye amewekewa.
Nyathi minyuolo biro timo tim manyalo mikuong'e.
Mtoto ambaye anazaliwa atatenda kitendo ambaye anaweza fanya umkamlaani kama huna shock absorber,
Kionge shock absorber tiolo tekreni kuom nyathi motho.
na utaweka nguvu yako kwa mtoto ambaye amekufa.
Apako Jehova.
Amen.
Isok ti absorb.
Una soak na una absorb.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ka wach moro otokea Samuel ong'eyo mano.
Jambo likitokea Samuel atambua hilo.
An wach mapek Nairobi ka.
Nina jambo kigumu hapa Nairobi.
To wach moro chako wuok e dalawa.
Jambo lingine likatokea kwetu.
Apako Nyasaye.
Bwana Yesu asifiwe.
To wachno ilawogo nyathina.
Hilo jambo nakimbizwa na mwanangu.
Obedo wach mabedo malitna kabisa.
Ni jambo ikawa chungu kwangu sana.
Mawinjo kodwa maya warruok.
Ni kama kananyang'anya wokovu.
Opak Yesu.
Amen.
Mawinjo ka piny orwenya.
Nikapata dunia kinichanganyisha.
Un uwuoyo awuoya pok iromo gi lweny.
Nyinyi mnaongea tu mjakutana na vita.
To gima jachien ne dwaro mondo awach wach matieko nyathino once and for all.
Kile shetani alikuwa anataka nitamke jambo la kumaliza mtoto kabisa.
Opak Yesu.
Amen.
Tanwang'o chuny moro kokalo kuom winjo wach.
Nikapata roho nyingine kupitia kwa usikivu.
Samuel okuongo wuoyo koda.
Samueli akaninenea kwanza.
Amen.
Amen.
Tawuoyo kode mawe pending.
Nikanena naye nikamwacha kando.
Amen.
Amen.
Pod Satan opondo ne dier ji ka.
Shetani akanifichia miongoni mwa watu hapa.
Odwa nawach gima odwaro.
Nitamke kile atakacho.
Atim gima odwaro.
Nitende kile atakacho.
Emomiyo warruok Nyasaye onego mi ng'ato manie bathi.
Ndio maana wokovu Mungu astahili akupe mtu ambaye yuko kando yako.
Ma ka sama imer to onyalo konyi.
Wakati umelewa unaweza kusaidiwa.
Pako Jehova.
Yesu asifiwe.
Daudi kata lweny ne ger.
Daudi vita ilipokuwa kali, Abishai alikuwa anapumzika kando, na Yoabu kando, na Ahithofeli pembeni.
Abishai ne yweyo ka. To Joab yweyo ka. To Ahithofel obet mbele. To en gima idwaro rieko.
Ema ili inahitajika hekima.
To Ahithofel ema wuoyo.
Ahithofeli ananena, asema Daudi, sikiza, wewe mume lala, ili vita utashinda na nguvu.
Kon Daudi winjo. Dichuo koro nind piny. Lweny ok ibi log teko. Pako Jehova.
Nimesifu Yesu.
To ka en ligangla.
Kama nisibe, Ahithofeli atulia, Abishai anainuka.
To Ahithofel ling'. To Abishai a malo. Haleluya.
Haleluya!
Ing'e badi nyim Nyasaye.
Inua mikono mbele ya Mungu.
Wasigu opondo ne dier ji.
Maadui anajificha miongoni mwa watu.
Jalego winj gino maber ni.
Bibi leo sikiza hilo kitu vizuri.
Apako Nyasaye.
Nimesifu Yesu.
Samuel odwa nawach gima en modwaro.
Kama nataka sema kile atakacho.
Apako Jehova.
Bwana Yesu asifiwe.
To kara Satan opondo.
Kumbe shetani anajificha.
Nitie gimomiyo gino otimore.
Kuna sababu hilo kitu kutendeka.
Haleluya.
Haleluya.
Tayudo Nyasaye moro.
Nikapata Mungu fulani.
Atemo choko Nyasaye.
Nikajaribu kusanya kwa Mungu.
An gima konya e wuodh Nyatanga.
Kinachonisaidia vitu Tanga.
Ok akan ga wach.
Huwa sipiti neno.
Amen.
Amen.
Ok akan wach aming'a.
Siweki neno kwa kwingi sana.
Amen.
Amen.
Kata litna.
Hata ni chungu kwangu.
Abiro make sure na release.
Nitajaribu sana nitoe.
Abiro temo juu chini.
Nitajaribu juu chini.
Haleluya.
Amen.
Tayudo chuny moro.
Nikapata roho fulani.
Machoko go Nyasaye matin.
Nikasanya na Mungu mchache.
Tawacho ni Nyasaye ni ing'eyo adier.
Nikamwambia Mungu, wafahamu kweli.
Asewuoyo gi nyathino.
Nishanena na huyo mwana.
Kawi odagi.
Imekataa.
Ok oneno, ok oyudo.
Hajaona, hajapata.
Wachno okia.
Hilo jambo juu.
To thur wach ochung'.
Na kwetu kumesimama.
Nyathino okwalo.
Mtoto amesema ameiba.
Kanono kamini to min-gi.
Nikichunguza hata kwa mamake.
Non.
Chunguza.
Dhi chunguza i.
Chunguza yeye.
Konyiewo kata na inaweya.
Kasema kuchukua hata kwa ina.
Kowuok tinde dhi seto kamoninde.
Akitoka nenda kutafuta mahali analala.
Kata siling 10 makne.
Shilingi 10 au.
Tawacho ni Nyasaye.
Nikamwambia Mungu, ili jambo wafahamu.
Niwach ni ing'eyo kama wasigu oaye kode.
Mahali maadui ametoka naye.
E dalani duto wasigu opondo kamoro.
Hii boma nzima. Maadui amejificha mahali.
To wuon wachni Nyasaye wuon ngima.
Na mwenye hili neno, Mungu ni mzima.
In jang'ad bura.
Wakata kauli.
Ing'ad burano.
Kata kauli ile.
Haleluya.
Haleluya.
To kawacho gima jachien dwaro.
Sikusema kile shetani anataka.
Haleluya.
Haleluya.
Ter mos.
Peleka pole pole.
Ter mos.
Peleka pole pole.
Nikech inyuol.
Sababu umezaa.
Weche biro dwaro madongo.
Maneno atakutafuta Amen.
Wach nyalo biro madonjo kind ng'ama idakgo.
Maneno inaweza kuja na ingie kati yule unaishi naye.
Wach moidho marach.
Maneno ambayo kimeinuka sana.
Ng'ama nowuondi ni ka ng'ato en bishop to dak ichwanyre.
Nani alikudanganya kwamba mtakuwa askofu waende kachukua?
Jachien dak bi.
Shetani hawezi kuja.
Kik wagol pachi kanyo.
Acha nikuondoe wazo.
Satan en Satan.
Shetani ni shetani.
Biro manyo thuolo ma kati bishop.
Atatafuta nafasi atakapo ni askofu.
Kendo jakwath no be emodwaro.
Tena huyu mchungaji ndiye anataka.
Donge mokonyo ga mondo yudo kwe.
Siani anasaidia wanawake wanabarikiwa.
Sama asebiro e odi machiko Satan to giluwo ka guogi.
Wakati nimekuja kwako na niagize shetani naenda kuwavika maumbwa.
Giluwo ka guogi jowadwa.
Naitwa maumbwa wenzetu.
Gidhi go koda e ot.
Wanaenda kutoa nami kwangu.
En lweny modhi total.
Ni vita ambayo kimeenda.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
To waniana niana.
Na tunakaza tu.
To ok waol.
Hatuchoki.
Ma kata oidho gi malo.
Hata inuke na juu.
Itime mana nono.
Lakini wanyenyekea.
Ok ni kia lweny.
Si kwangu juu vita.
Itero mos.
Wapeleka pole pole.
Duong' odog ni Manuel.
Tukufu kwa Emanueli.
Duong' odog ni Simba.
Tukufu kwa Simba.
Iter mos.
Peleka pole pole.
Dipo ka wiyi owil.
Sije ukasahau.
Nyako bende wang'eyo.
Binti wa Komenya tunajua.
Ana jabading' wang'eyo.
Ana binti wa Barading tunajua.
Kaka wachni osekonyowa.
Jinsi hili jambo imetusaidia.
Min Vali ing'eyo kikia.
Mama Vale wafahamu jui.
Min Sela ing'eyo.
Mama Shele unafahamu.
Nyasaye osekonyowa.
Mungu asatusaidia.
Kendo kata kichungo ka, to weche miwacho dongo.
Tena tukisimama hapa, maneno nayotamka ni makubwa.
To Satan dwaro ni wiyi owil koni gima notimre.
Na shetani anataka usahau na kilichotendeka hicho.
Kokitero mos, wiyi nyalo wil gi jela maduong' mane iaye.
Usipopeleka polepole unaweza ukasahau. Na gereza mkubwa uliotoka, uanze kutembea ulikorudi.
Michak wuoth kidok kama ne iaye. Ter mos kata matek.
Peleka polepole, ingawa maneno ni magumu.
Kata dichuo yanyi, mano dichuo mokendo ringruok.
Hata mume kutusi, huyo ni mume ameoa kimwili, Mungu hajakutusi.
Nyasaye pok oyanyo. Kik we lewi wuo.
Usiache ulimi linene, unaweza ukatusi Mungu na Mungu hajakukwaza.
Dipo kiyanyo Nyasaye, to Nyasaye ok ochwanyi. Ter mos.
Peleka polepole.
Weche mineno mag warruok gi, ok wan perfect jowadwa.
Maneno ambayo unaona ya wokovu, hatuko kamili wenzetu, tupeleke tu polepole.
Water mos. Daudi openjo wach.
Daudi akauliza neno, amena, akauliza swali ya kwamba Mungu, Wanafilisti wameinuka, sababu watu wanasema nimepakwa, nifanye nini?
Amen. Openjo wach ni Nyasaye, Jo-Filisti osea malo nikech ji wacho ni owira. Atim nang'o? Atim nang'o?
Nifanye nini?
Opak Ruoth.
Bwana Yesu asifiwe.
Lweny mar ot
Vita la kinyumba inakushinda,
loyi nikech kobiro to kifweny kaka inyalo tero mos, ing'e kama Satan oaye gi gima ji lame Nyasaye nyoro.
sababu ikija haugundui jinsi utapeleka polepole, hujui sehemu shetani ametoka na ulichokiombea Mungu jana.
Nikech ng'ama chunye ngima nyalego.
Yule roho yake iko hai, binti ya Mungu.
Ka nyalamo Nyasaye wacho moro magolo gino e lwet Satan, kik anindi ni Satan oweyo.
Kama niliombea Mungu kwa swali na nikaondoa mkononi mwa shetani, nisilale kwamba shetani ameanza.
Satan dhi luoro.
Shetani atazunguka.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Odhi wuoyo kuom ng'ama chielo.
Atanena kwa yule mwingine kila anahitaji, niangushe nilichochukua na nilichotamka ulimini, ndio itaangusha kile.
Gimodwaro alwar gima nyakawo. To wach mawacho e lewa ema dhi lwaro gino. Apako Nyasaye.
Bwana Yesu asifiwe.
Nitie tero mos.
Kuna kupeleka polepole, inaweza fanya ukasahau.
Nyalo miyo wiyi wil. Iwinjo Henry?
Wasikia Henry, unaweza ukasahau na Mungu ambaye ulishuhudia juu yake, unaweza ukasahau.
Wiyi nyalo wil. Gi Nyasaye mane timo neno kuome. Wiyi nyalo wil. Nyalo ma wiyi nyalo wil.
Jambo myomo unaweza sahau, unaweza ukasahau jinsi tulivyonena.
Wiyi nyalo wil. Ko kaka ne wawuoyo chieng' moro.
Kuna siku maadui akikana sasa uwezi, unarudi nyumbani sasa uwezi.
Ka wasigu oramo ni koro ok inyal. Koro idok e dala nyathi ma kijana. Takoni Nyasaye nitie.
Nikamwambia Mungu yupo, unaweza ukasahau na yule aregesha tumaini.
Wiyi nyalo wil. Gi jal mane oduoko geno. Momiyo nying ochako wuok kendo.
Ndio maana jina likatokea tena.
Uniseme kata matek.
Wanasema hata maneno magumu, wajua na neno naye kama chuma, kunaye vyuma.
In ing'e wuok kodi kaka chuma. Nitie chumbe. Amen.
Amen.
Nitie chumbe jowadwa.
Kunaye vyuma wenzetu.
Pok dichuo nobedo chuma.
Pasipo Mungu umekuwa vyuma.
Mondi wuod Seme ni koro nie lowo.
Kweli huyu Mondi angekuwa mchangani, sio moja wala mbili.
Ok dichiel kata diriyo. Nol piny.
Kanyaga chini.
Yesu pake.
Bwana Yesu asifiwe.
Afwenyo ni en chuma.
Ali ni chuma, atarushwe msituni.
Ma kata wite bungu. Chuma kata wite bungu.
Chuma atarushwe msituni.
Wan kod chumbe mag Jorer Samuel.
Tuna vyuma wale wa reli Samueli
Manoger kaka gari dhi Kisumu nyaka Mumias.
ambaye alijengwa gari ikitoka Kisumu hadi Mumias, na magari haziendi huko, lakini vyuma bado yuko msituni pale.
To gari kidhi ga kuondego. To chuma pod ni bungu kanyo. Koywe ong'al.
Sasa akitolewa kutu na ipakwe rangi, liko hai kama shilingi.
Mobuke rangi. To ngima ka siling. Ng'ato onego bed chuma.
Mtu anastahili awe chuma.
Haleluya. To chuma konego piem kodundu.
Haleluya! Chuma haiwezi kalinganishwa na vijiti.
Piem kodundu.
Wacha kujilinganisha na vijiti.
Duong' odog ne Simba.
Tukufu kwa Simba.
Moni en chuma.
Hakika Mondi wewe ni chuma.
Piny dichuo.
Kanyaga chini mume.
Pod hinyo wasigu.
Manake bado wana madui.
Apako Jehova.
Nimesifu Yesu.
Ing'e nitie joma nigi kaka jachien ok mor.
Wajua kuna wale ambao wale shetani ana furaha.
Ana jachien ok mor.
Ana Jambo la mtu.
Kadonjo weche moko.
Sitaki niingilie maneno zingine.
Hapana.
Ni hapana.
Kata min pi maler.
Ila hata kama maji safi ambao kinywa unafika na unaenda.
Ma kiwuodho. Imiyi kwe kidok. Bwana Yesu erokamano.
Bwana Yesu asifiwe.
Duong' odog ne Yesu.
Utukufu kwa Yesu.
Wandugu ting'e badu malo kuwi.
Ndugu, muinue mkono yenu juu hivi.
Mama ting'e badu malo.
Wamama, muinue mkono yenu juu hivi.
Amen.
Amen.
Iter mos.
Peleka pole pole.
Dipo ka wiyi owil.
Unaweza ukasahau.
An kata wuotho kodu kadwaro tang'eyo.
Mimi hata nikitembea nanyi hapa najua.
Kendo ka nitie ng'ama temo mondo kawuotho to anon giga.
Tena kama kuna yule ambaye nikitembea nichunguze vitu vyangu.
Amen.
Amen.
Piny thurwa kane nawinjo ka ji go ngero.
Hapa nchini kwetu watu walikuwa wanasema kwa methali.
Amen.
Amen.
Ni kama thuol okaye ng'a.
Ya kwamba mahali nyoka imeng'ata mtu, nini kinatendeka?
To ang'o matimre? Ha? Un pok uwinjo ngerono.
Hamjasikiza hilo methali kweli?
Ni kama thuol okaye ng'ato wi ng'ato timo ang'o?
Mahali nyoka imeng'ata mtu hawezi akasahau nayo.
Amen.
Amen.
Tiende ni ng'ama osekedo gi wasigu.
Inamaanisha yule ambaye tayari ameshapambana na madui zake.
Kata ibiro ni kowiri rangi.
Hatumjie kama tayari amepakwa rangi.
Koro iler.
Sasa we msafi.
To ong'eyo ni gima orwako ni to rangi.
Anajua hili cha nje ni rangi, lakini humu ndani kuna kitu.
To iye ka nitie gimoro. Daudi wacho wach moro.
Daudi atamka jambo fulani kwamba huyu ananipendeza na kinywa, sivyo?
Ni jalni ojalomba gi dhoge. Donge? Dhoge mor koda.
Kweli mlimi ni tamu kwangu, ila roho yake.
To chunye opak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Oting'o ang'o?
Limejaa nini?
Amen.
Amina.
Kidwa ng'eyo ng'ama tieko ng'ato to en ng'ama wuotho kode hapa.
Ukitaka yule ambaye anamaliza mtu ni yule ambaye anatembea nawe hapa na hapa.
Bwana asifiwe.
Amina.
Emomiyo kidwaro Yesu ja Nazareth
Ndio maana wakihitaji Yesu Mnazareti walichukua mweka hazina Yuda, sivyo?
to gikawo jakeno Judas. Kose? Dak ne gikawo joma ne kedo kode kata jo-Farisai ka.
Mbona wangechukua yule ambaye anapambana naye kama wana Farisayo?
Nyaka ibed mariek.
Lazima kuwe makinika.
To lweny kigo ahinya to ibedo mariek.
Vita ukipiga sana unamakinika.
Amen.
Amina.
Nikech an achalo ng'ama yombo ga ne wasigu.
Manake mimi nikana kwamba naachilia madui zangu, nabeba boma langu, nakimbia na boma yetu, nakimbia na kanisa, nakimbia na madui zako, nakimbia na roho za dini, nakimbizwa.
Ating'o dalana. Aringo go dalawa. Aringo go kanisa. Aringo gi wasiki. Aringo gi chunje mag din. Ilawa. Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Ilawa. To omiyo kata ka ng'ato biro kobuke rangi, to an ok amule piyo.
Nakimbizwa. Ndio maana hata mtu akija amepakwa rangi, mimi sitaguza haraka, manake sijui la madui zangu wamepaka rangi, ndio nimalize kabisa.
Nikech akia ni samoro wasika mobuke rangi mondo koro arum chuth. Amen.
Amen.
Kata ka ji lemo, to ariyo koracham, to aparo chien.
Hata watu kiomba, mimi nafunga kushoto, lakini nakumbuka nataka niende vyema vizuri.
Nikech adwa nadhi mbele maber. Gino be owinjre ne ng'ato.
Imesikika vizuri kwa mtu.
Pak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
To mondo mi iter mos, ken mondo iter mos, koro idong' gi chunyi.
Na ndio peleke polepole. Kenu peleke polepole. Ubaki na roho yako.
Te iwe Nyasaye tich.
Na uachilie Mungu kazi.
Koro iwuotho mos.
Unatembea kwa utaratibu.
Weche kono migo koro ok idonjie.
Maneno za gumzo napigwa uingilii.
Ka wach moro simo kendo, tiwacho iparo wach manyilame.
Maneno mengine simu ikileta, unakumbuka ulichokiombea.
Be mano emomiyo joma ng'eny ok chop e hapgi.
Na ndio maana watu wengi wapigi katika baraka zao.
Nikech wadwa lamo kawuono Jumapil.
Tutaomba leo Jumapili.
To jachien dhi duogo saa 10.
Shetani itarudi saa 10.
To odhi wuoyo gi ng'ama igeno.
Inakuja kunena na yule ambaye umemtumaini.
To opuko gi milame.
Anamwaga ulichokiombea.
Koro kila wiki wachweyo to wamuko, wachweyo to wamuko.
Kila wiki tunaomba, tunabomoa, tunaomba, tunabomoa.
Iparo ni Nyasaye onge?
Wakumbuka Mungu hayupo.
Uparo ka Nyasaye onge?
Mnakumbuka Mungu hayupo?
Ha?
Amina.
Opak Yesu.
Amina.
Iparo ka Nyasaye onge?
Unafikiria Mungu hayupo?
Donge uwinjo gima Min Stella owacho?
Mlisikia kile Mama Shele alisema.
Amen.
Amina.
Ni juzi tu ema ne owuoyo gi Nyasaye ka gin kod Anna.
Ni juzi hivi ndiye alinena na Mungu wakiwa na Ana, kana kwamba Ana anamhimiza, toa roho ya pumwani kwako, uendi pumwani unapelekwa.
To Anna chal kama jiwe ni pudh chuny mar Pumwani kuomi. Wang'ni kidhi Pumwani noteri. To paro gino.
Akakumbuka hicho.
To kata ne bed Nyasaye onge, Nyasaye nochung' wachno.
Laiti Mungu haingekuwa, Mungu angesimama na hilo jambo.
Nyasaye konge.
Mungu si kwamba yupo.
Jachien magoni tugo mar pata potea.
Shetani anakuwa na mchezo apata potea.
Wach donjo.
Neno linaingia,
To kofwenyo ni ting'o wach, to oro ng'at machiegni kodi.
akigundua umebeba neno, anatuma aliye karibu nawe ang'oe hicho.
To pudho gino. Koro idhi adhiya buga ka wach onge.
Unaenda tu bure kama bila neno.
Adwa ni mondo kawuono wang'i onen.
Natamani leo macho yako ione.
Ting' badi nyim Nyasaye.
Inua mkono mbele ya Mungu.
Be ng'ato winjo kamoro?
Je, mtu anapata mahali?
Amen.
Amen.
Owuoyo kod chi Manoa.
Amenena na mkewe Manoa, malaika.
Jamalaika. Koni winjo.
Kaambia, unasikia?
Idhako mogwedhi.
We mwanamke umebarikiwa.
Polo oseyie ni kata nyori migumba.
Mbingu imekuchagua. Hata kama ulikuwa tasa, lakini wewe unaenda kuzaa.
Tin midhi nyuolo. Tidhi nyuolo jatelo.
Unaenda kuzaa kiongozi, mwanajeshi wa kuondoa Israeli mkono mwa adui wao.
Jalweny magolo Israel e lwet wasigu. To gima kik itim, chunga.
Na kile usistahili kufanya, chunga sana.
Kik imadh gima kech.
Usije kakinywa kule kikali.
Kik imadh.
Usinywe kikali.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Gima kech go tang'o?
Kikali ni nini?
Eh? Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Adwa ni ubed mariek.
Natamani kuwe mna hekima.
Ipitho tigolo, ipitho tigolo.
Koro ok iyud.
Panda unatoa, unapanda unatoa, sasa upati.
Gima kech en wach madonjo bak mar Nyasaye.
Kikali ni jambo ambalo inaingia badala ya neno la Mungu.
Amen.
Amen.
Nikech ka ng'ato otimo hono, to hono chalo ich ma ng'ato omako.
Maanake mtu akibeba miujiza, na miujiza ni kama mimba ambao umetunga, akinywa dawa na hilo dawa inachanganisha ile tumbo, inaitoa nje, ama ileweki kwako.
Kodhi omadho yath, to yadhno luwo ij cha to golo oko. Kose gino ok winjre ni? Donge?
Amen.
Otimo abortion kose?
Anavya mimba.
So.
Soma
Miti weyo mako wechene mochiko
na uache kushika maneno zake ambayo ameagiza na sheria zake na torati zake
kod buchene gi chikne ma achikoi, tiende ni,
ambaye nakuagiza siku hii ya leo.
Tinendeni.
dipo ni kisechiemo miyieng'
Labda ushakula na kushiba,
kendo gero udi mabeyo midakie,
tena kujenga manyumba ya kifahari na kuishi,
kendo ka chiachi gi jambi osemedore,
tena mifugo zako na vitu vyako vikaongezeka,
kendo fedha mari gi dhahabu mari osemedore,
na pesa zako na dhahabu zako kuzidishiwa,
kendo duto ma in go osemedore.
tena vyote ulikuwa nacho ikaongezeka.
Eka chunyi diting're mit wiyi wil kod Jehova Nyasachi.
Na ndivyo moyo wako jiinuke na uje kasahau na Jehova Mungu wako.
Amen. Iwinjo kanyo?
Wapata hapo.
Opak Ruoth.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Unasikia?
Ni bang'e ka hono osetimore
Baadaye miujiza kisha tendeka,
ma ng'ama nyonduk
na yule ambaye alikuwa uchi amevaa nguo,
koro orwako nanga, ng'ama nyiyanyo
yule ambaye alikuwa anatusiwa
koro ok yanyo.
atusiwi.
Donge jadhier ma nyokwa nanga cha be nitie?
Si mfukara ambaye alikuwa anaomba vazi pia yupo.
Koro lewni obiro.
Mavazi sasa zimekuja.
Nikech warruok to kogore kuom ng'ato,
Manake wokovu mtu akipata
to warruok nyaka lose.
wokovu lazima litamuunda.
Asto wiyi chako wil
Baadaye unaje unasahau
ni pesa ma in go no yande aonge,
ya kwamba hii pesa ambayo ulikuwa nayo sikuwa nayo,
kwe minwang'o no yande onge,
amani ambayo umepokea hukuwa nayo,
mwandu mamedre gi yande gionge,
mali ambayo inaongezeka hazikukua,
dhok manyuolore yande onge.
haya mifugo ambayo yanazaana hazikukua.
Tawinjo kowacho ni wiyi nyalo po kowil
Nasikia anasema ya kwamba unaweza ukasahau
ka gik moko osebiro bomedore.
kama vitu zimekuja zikaongezeka.
Yie mondo iwinj gino.
Kubali usikie hapo.
Yesu paki.
Amen.
Lemo to kwabro na lemo.
Maombi si tutaomba.
Mipo ka chunyi oting'ore
Ushtuke moyo wako imejiinua
ma wiyi owil gi ng'a?
na umesahau na nani.
Opak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Gima sando joma ng'eny
Kinachosumbua watu wengi ni kusahau.
en wich wil. Momiyo kata Nyasaye koro ok kal kod ji honni kadhi mbele.
Ndio maana hata Mungu apiti na watu miujiza akisonga mbele.
Amen.
Amen.
Nikech hono mane otimoni pok iyie mondo iket chunyi mondo ipar.
Maana miujiza ambayo ulifanyiwa hujaweka roho yako ili kukumbuka.
Ji chando Nyasaye sani.
Watu wanasumbua Mungu sasa.
To an nya wacho ni kata ichando Nyasaye, an to pod ok abi chande, nikech kata gima asenwang'o onge.
Nami nilisema hata ukisumbua Mungu, mimi bado sitamsumbua. Maana hata kile nishapokea bado hakuna.
Yesu paki.
Bwana Yesu asifiwe.
Adwa ni chunya ting're ga.
Nataka nikwambie tajinua.
Haleluya.
Amen.
Nikech kata ka pesa pok ayudo,
Maana hata kama ni hela sijapata na siko wapi?
to gin kure? Opaki Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Kawacho na an gi pesa to apidh jogi wi an gi pesa ma.
Nikisema nina hela na siwezi lisha watu kwa wiki, na hela gani?
Ma gichiemo to nyithindgi dhi skul tikongo gari tiduoko one week da ok anyal.
Wanakula, watoto wanaenda shuleni na magari wanazirudishwa, lakini wiki moja siwezi.
Koro pesa pok ayudo.
Basi hela sijapata.
Pok anwang'o jamni kama gayudo.
Sijapata mifugo kama ya Ayubu.
Koro chunya ne onwang'o ni nyaka wapogre.
Basi roho yangu ilipata. Lazima tutengane.
Yesu paki.
Amen.
To tuo marach manego joma ng'eny.
Ugonjwa mkubwa ambao inaua wengi, kusahau watu wa Mungu.
Wich wil jo Nyasaye. Momiyo ng'ato timo tim mamiyo Nyasaye ok bed ni Nyasaye.
Ndio maana mtu anatenda tendo ambaye inafanya Mungu asiwe Mungu.
Jehova osetimo gik moko ka.
Jehova ametenda vitu hapa.
Haleluya.
Haleluya.
Jehova osetimo gik moko.
Jehova ametendea watu vitu hapa.
Pok mana wich wil.
Kama sio tu kusahau.
Kawuono wan gi joma onego bed ni university kiroho.
Leo hivi tuko na watu ambao wanastahili kwa chuo kikuu kiroho.
Ng'ama ni university kiroho, nitie weche mag badhe.
Yule kwa chuo kikuu kiroho, kuna
To king'e ng'ani wuoyo kuoma nikech aloye.
Haujui huyu ananena juu yangu sababu namshinda.
Opak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Kiselo ng'ato, to obiro wuoyo toki.
Ukishashinda mtu, lazima atanena juu yako.
To ng'ama oloyi, to wuoyo wang'i.
Yule ambaye anakushinda anena kwa macho yako.
Opak Yesu.
Amen.
Koro an nafwenyo Samuel.
Mimi niligundua Samueli, mimi najiandaa nikuwe juu na watu wanene juu yangu.
Na an aikra mondo abed top. To dhano wuo kuoma. To sama iwuoyo kuoma no, penjo be ka penj.
Wakati nanenewa juu yangu, hata kuuliza swali siulizi.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sama ipenjo no, eka idhi gol gik moko kuomi.
Wakati wauliza ndio vitu kwako vitaondolewa.
Apako Nyasaye.
Yesu asifiwe.
An wang'a neno mana mbele.
Mimi macho yangu waona mbele.
Dongo nawacho ni wasika.
Mbona niambia habari zangu, tutasonga sana mbele.
Wabiro dhi aming'a. Nikech ok ane ka wadhi yudo thuolo machiegni.
Maana yake sio kama tutapata nafasi karibu.
Duong' odog ne Simba.
Tukufu kwa Simba.
Giundo kama ging'awo gi min val.
Wanaenda vile wataweza katika kiwango cha juu.
Gichwako kama giweni wang'ni to gitieke.
Wanachamusha jinsi wataivi sasa watamaliza.
Apako Nyasaye.
Yesu asifiwe.
Nitie Jehova ma ka ng'ato wiye kowilgo.
Kuna Jehova ambaye mtu kama Nyasaye naye.
Jehova nyalo romo gi ng'ato.
Jehova anaweza penya na mtu.
Apako Nyasaye.
Nimesifu Mungu.
Daudi notony gi wir.
Daudi alipita na upako.
Kosetony gi wir.
Akishatopea na upako.
Apako Jehova.
Bwana Yesu asifiwe.
To nitiere wach moro mowacho.
Kuna jambo lingine ambalo alisema.
Haleluya.
Haleluya.
Dhina e Zaburi 119 matindo 92.
Nenda kwa Zaburi 119 mstari ndogo 92.
Ng'e Nyasaye mosekalo kode.
Natambua Mungu ambaye alishapita naye.
Nyasaye mosemuomo kode.
Mungu ambaye amepita naye.
Duong' odog ne Yesu.
Tukufu kwa Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ong'eyo.
Anajua, si ya kwamba ajui.
Ok okia. Koro Daudi kata wuoyo, to wuoyo kuom jal moserony kode.
Hata kama Daudi ananena, ananena kwa yule mtu ambaye tayari amepenya naye na akatamka jambo fulani.
To wacho wach moro. Owacho nade?
Anasema vipi?
Dine ok amor ahinya kod chikni,
Singekuwa furaha sana na sheria zako.
dine alal chieng' cha e sandna.
We Muma.
Wacha agano.
Opak Yesu.
Amen.
Nitie ng'ama wiye ok nyal wil.
Kuna yule ambaye hawezi akasahau.
Nikech nitiere kuonde ma Nyasaye nogole ji.
Maanake kuna sehemu ambayo Mungu alitoa watu, ambaye Mungu amepita na watu.
Ma Nyasaye osekale kod ji. Ma kata itugo e hema ka, tinyalo paro.
Hata unacheza hapa kwa hema, unaweza kumbuka.
Jaseme nowacho.
Mtu asema alisema alikumbuka mwaka 13,
Noparo 2016. Ne en 2016. Mane witie baba.
mwaka 2013.
2013. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Oparo kaka Nyasaye nokalo kode.
Alikumbuka jinsi Mungu alipita naye.
Ka dala ochung' matek.
Kama boma kimesimama.
Ramogi onyonore.
Kitamaduni ya Ramogi kimekanyagana.
Ni nyaka luw sheria.
Lazima sheria ifuatwe.
Amen.
Amina.
To Nyasaye manoramo kuome nokalo kode.
Na Mungu ambaye alikana juu yake alipita naye.
To sama owuoyo, to an badok e 2019.
Wakati alikuwa na nena, nami nikarudi kule mwaka 2019.
Ka lweny ok yot.
Kama vita sio rahisi.
Awito ora.
Nimepoteza mkulima wangu kumaliza mwaka moja.
Katieko higa achiel. Aiko ora dwe mar ariyo.
Nikazika mkulima wangu mwezi wa pili.
Next year dwe mar ariyo.
Mwaka ujao mwezi wa pili nikapoteza tena mama mkwe.
Achako awito maro. Ok iyie mondo wawinjre.
Kubali tuelewane.
Ting' badi nyim Nyasaye.
Inua mkono mbele ya Mungu.
Haleluya.
Amen.
Achako awito maro.
Nikapoteza mama mkwe.
To an mara
Mimi mama mkwe wangu,
jaode manokende mokwongo notho chon.
bwana wake aliyomwoa wa kwanza alifariki kitambo.
Moduogo kende gi yuore.
Akaoleka tena na shemejie.
Monyuolo kode nyithindo moko.
Akazaa naye watoto wengine tena.
To nyithindo mane onyuolo, mane yuore nonyuolo kode be notho.
Watoto ambao shemejie alizaa naye pia wakafa.
Koro chiega kende ma en chogo
Bibi yangu tu ndiye kitinda mimba.
ema nodong' ni ema nonyuol kanyo.
Ndiye alibaki ya kwamba amezaliwa naye.
Jomodong' ka gin nyimekene ma kocha.
Waliobaki ni madada zake wa huko.
Aparo kaka Nyasaye osekalo.
Nakumbuka jinsi Mungu alishapita naye.
Wiya ok nyal wil kata second.
Siwezi nikasahau hata sekunde.
Duong' odog ne Yesu.
Tukufu kwa Yesu.
Opak Ruoth.
Bwana Yesu asifiwe.
To wang' mar onindo.
Na mama mkwe akalala.
Opang' kaka iiko.
Wamepanga jinsi mazishi itaandaliwa.
Lweny ochako wuok kar ka.
Na vita ikatokea hapo kwa mazishi.
Ineno ka chogo dwa yombo joma dongo.
Wanaona kama kitinda mimba anataka kuacha wale wakubwa.
To an to awacho ni mano mama, mano mama na.
Nani ikasema huyo ni mama yangu.
Nyaka yang' dhiang' mater oduma.
Lazima nichinje ng'ombe na nipeleke mahindi.
Haleluya.
Amina.
Madhi aywag gi joga.
Niende nikalie na watu wangu.
Tachalo ng'ama ochuo wang' jachien.
Nikana kwamba nimedunga macho ya shetani.
Koro simbe ywak e tiend chiel.
Simu inaingia hapo kwa ua.
Jaoda kidhi kodgi tiluonge ni dada.
Ikija bibi yangu ukienda kwa anaitwa dada.
Mano nying manochake.
Hilo ni jina ambalo lianzishwa.
Iwacho ni chuor dada ema wiko ka.
Anaitwa sasa bwana wa dada ndiye anawaka.
Amene lweny orumo.
Nafikiria vita kimeisha.
Wang' watweyo lweny.
Na tukafunga vita.
Ni kane jaduong' onindo, onge kwero manatimo.
Wakati mzee alilala, hakuna ile kitombwika ambayo alifanya.
Koro mama onindo, itimo nang'o?
Sasa mama ameaga. Nafanywa vipi?
Ne watweyo wach gi dhako e tiend yath.
Tukafunga neno na bibi yangu kati ya miti.
Ma wakato ni kamwe onge Ramogi.
Tukasema kama Fanya kitamaduni.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Gimomiyo nyaka tug Nyasaye in inyalo tugo en nyaka tug.
Sababu gani mimi siwezi cheza na Mungu, unaweza cheza nayo, mimi siwezi.
Jowadwa ne wawuoyo.
Wenzangu tulinena.
Jowadwa ma dhi wuoth sologa pesa chango pesa to an pod watweyo wach.
Tulioenda nao safari wanasanya pesa, lakini mtu afunga maneno.
Samuel in tich mondo ka joma geno ose an koth biro.
Samuel ulikuwa na mimi hiyo siku, wale ambao tulitumaini walienda mvua inanyesha.
Ma joma waro osekawo pikipiki gin gilawo koth piny ka giwuok kata to gisea.
Waokole wakachukua pikipiki, sasa ukaondoka hapo washaenda.
Oweya gi msigo kenda.
Nimeachwa na mzigo peke yangu.
Yesu opaki.
Amen.
Nyako bende chogo to min gi otho.
Na binti pia nikitinda mimba na mama amekufa.
Ramo bende ramo nok liele.
Kukana nimekana hata nyolewa.
Duong' odog na min.
Bwana Yesu asifiwe.
Chieng' onogo nang'eyo Nyasaye.
Hilo siku nilitambua Mungu.
To wang'o ata koni ni kiny ibiro dala.
Na tukatoka akasema kesho nakuja nyumbani.
Otek kaka iwinje no.
Ni ngumu jinsi unasikia.
En ka chogo to dwa kalo nyimegene.
Ni kufika anataka kupita madada zake wakubwa.
To dwa wuok ok ochopo chik mar ywe liel.
Anataka kutoka bila kufika sheria.
To ang' wadhi dala.
Na tukaenda nyumbani.
Tanindo achiel.
Nikalala moja.
Kachopo saa 4 to nyisa ni wach ok yot.
Kufika saa 4 ananiambia ya kwamba maneno sio rahisi.
Dala opong' du.
Boma kimejaa.
Ogo bura dalani.
Kimewekwa hukumu.
An miyala.
Mimi ndio nahubiriwa.
Jogo wacho ni kawuok tatho.
Wamesema nikitoka na kufa nakuja kukuua.
Abiro negi. Atim nang'o?
Nifanye vipi?
Akon bi nega.
Kaambia njoo uniue.
Noyal bura.
Wewe hukumu ikiwekwa
Gi daye kod wegi ne teko jodala gi nyimege.
na manyanya pamoja na mawivu na watu wote, madada zake wakubwa wakainuka kumpiga.
Ma nyimege madongo chung' dwa goye. Akono ok walok.
Nikamwambia tubadilishe, sababu tukibadilisha ile nyingine inaniua, maana ile tu kufanya.
Nikech kwalok ma, to moro cha nega. Macha ne ok watimo. Pako Nyasaye.
Bwana Yesu asifiwe.
To jagoro kaka mogik no.
Nikamwambia mahali imefika, wekasa.
Rida rida. Bura chakre saa 4.
Kweli hukumu ikaanza saa 4, ni Jumapili.
Ne Jumapili. Yesu paki.
Bwana Yesu asifiwe.
Nyaka saa 7.
Mpaka saa 7 yeye wamefungana, amesalia peke yake na kijana wa wifi wake fulani.
En deadlock. Odong' kende. To wuod wai gimoro. Yesu paki.
Bwana Yesu asifiwe.
Wuod wuon gimoro.
Kijana wa babake fulani akaambia dada akisema ameokoka, mwachilieni afanye vile apendavyo.
Owacho ni ka dada wacho ni oware. Weuru tim kaka oneno. To jogi oweye.
Na wakamuacha na wakaingia kwake kama nyuki, wakamtusi, wakamweka kando, wataka kumharibia sheria.
To okuom jalno ka kich. Magi yanyo mogiketo kanyo. Dwa kethonegi chik. Kochopo saa 6, anyiso nyagoro.
Kufika saa 6 nikamwambia binti wa Goro, chukua wanangu waweke kwa pikipiki.
Ikaw nyithinda. Ikete pikipiki. Haleluya.
Haleluya.
Mondo bi Nyalgunga.
Waje Nyalugunga.
Luongo japiko.
Akaita pikipiki, akabeba wana, akaweka Esther kwetu.
Ting'o nyithindo. Olo e segni dala. Yesu paki.
Amina.
En odong' lweny pod ger.
Akarubaki bado vita ni kali.
Kachopo saa 7, jobura ool.
Kufika saa 7 watu wa hukumu wakachoka, wakasema wanaenda kula, warudi saa 8.
Jowacho ni gidhi chiemo. Giduogo saa 8. Anyiso nyagoro.
Nikamwambia binti wa Goro, bali imefika.
Koro kamogikeno. Burano koro kidogie.
Sasa utarudi.
Pako Nyasaye.
Amen.
Owacho ni wek matin awachoni.
Sema cha kidogo nakwambia.
An maywa Jehova.
Nami pia navuta Mungu.
Ramogi omako tamako.
Kitamaduni kimeshika, nimeshika.
Nyaka dakika mogik.
Hadi dakika la mwisho.
An ma gini biro nega.
Mimi nakuja kuniua hichi.
Minwa to kia wachno.
Babangu atambue hilo jambo.
Nyithindwa be kia wachno.
Watoto wetu watambue hilo neno.
Osiepena mane otera wuoth.
Rafiki yangu ambaye alisindikisha matembezi, wengine bado tuko naye.
Moro pod wan go. Gima ne kite.
Kila ambaye ilikuwa namtahadharisha ya kwamba simu yangu inalia kila siku.
Simba ywak sate. Ting' mari ni manual.
Inua mkono kwa Manuel.
Kachopo saa 10.
Kufika saa 10 na Manuel akainuka.
To Manuel oa malo. Haleluya.
Haleluya.
To wuoyo gi min Esther.
Akanena na mama Esther.
Okone dhi kama inindega.
Akamwambia nenda bado unalala.
Idhi kaw bagni.
Nenda ukachukua bagi yako.
Idhi ng'ato ng'ato gochiel.
Enda patia mtafuke na ua.
Luor rangach soromo.
Nenda amesoma.
Nyaka yech pasia.
Lazima pasia iondolewe.
Amen.
Amen.
To kaw bag.
Na akachukua bagi.
To peana.
Akapeana.
Oluwo rangach.
Akafuata lango.
Duong' odog ni Manuel.
Tukufu kwa Emmanuel.
Duong' odog ni Yesu.
Tukufu kwa Yesu.
Jowadwa wan gi ng'ato ka.
Wenzangu, tuko na mtu hapa
In ma pod ikiaga. Wan gi ng'ato ka. Ma wiye tek moloyo dhano.
ambaye ana kiburi zaidi.
Pako Nyasaye.
Tumesifu Yesu.
To bag ni otelo e center.
Mkoba wake katangulia katika kijiji.
Pikipiki mane onwang'o.
Pikipiki alichokipata ikampeleka Nyalugunga.
Biro tere Nyalgunga. Dhako idho apiko biro.
Mwanamke anapanda pikipiki anakuja.
Duong' odog ne Simba.
Tukufu kwa Simba.
Kar 11.
Saa 11 inaingia mawingu hivi.
Piny timo luoch kama. Achung' e radho ot kama.
Nimesimama kwa lango hivi.
Awinjo ka apiko mor biro.
Naona pikipiki inakuja.
Mano pok ago dala.
Sijapiga boma bado.
To donjo.
Naingia.
Okale lar minwa kubiro.
Akapata pita hapo kwa lango ya mama anakuja.
Winjo ka minwa oting'o mo e lwete.
Mamangu alikuwa amebeba mafuta mkononi.
Owuok e ot.
Atoka nyumba kubwa anaenda kukaranga mboga jikoni.
Odhi tedo alot e jokon. To wang'e nene ler.
Na macho yake ilikuwa nzuri.
Winjo ka apiko mor.
Anaona pikipiki inaguruma.
Odwa ng'iyo ng'ama wendo okelo.
Takuona mgeni ameleta nani.
Kong'iyo maber.
Akitazama vyema anaona mkaza mwana.
Oneno chi wuode. Manyo nego, manyo noyiko min gi nyoro.
Mbali zika mama jana.
Mama ne dhako machon.
Mamangu ni wale mwanawake wa kale.
To ywago mana nyathine.
Angalia mtoto wake.
Kon dhako onego nyathina.
Akasema mwanamke ameua mtoto wangu.
Molokore modok e ot.
Akageuka kwa
Wabed